Anza. Bana, hii ndo kama naisikia kwenye ngoma ya Rayvanny na Harmonize, sio?
Yes.
Wanasema inafanana hii na hii ya Hakuna Matata ya Marioo. Ni kweli?
Tofauti kabisa.
Hebu piga Hakuna Matata.
Tofauti. Yaani hakuna matata iko hapa.
Kwa hapo
Simaisikia hii iko hapa.
Ah, unabadilisha ufunguo sasa.
Hata mianguko tu iko tofauti kabisa.
Ah. Hebu piga Hakuna Matata tusikie.
Ya hakuna matata iko hivi.
Hakuna matata, oh matata.
Tanzania.
Ah, mambo vipi?
Sini moja. Poa kiongozi kabisa.
Safi.
Mambo la kwendaje?
Habari ya kwako?
Mungu mwema kabisa.
Ehe.
Mambo la kwendaje?
Aise, safi. Kwema?
Uko poa? Safi kabisa.
Ehe.
Ndio.
Naona unajiburudisha hapa.
Bwana niko hapa najipongeza pongeza hapa.
Hivi zeze.
Ndio, linaitwa gadete kwa Kisukuma. Tukienda kwa Kiswahili ndio sasa.
Umesafiri safiri huko nchi za watu wanalihitaji.
Huko nchi za wenzetu sasa huko nimeendaenda lakini sijajua wanahitaji. Labda kwenye labda Kinubi au kinini.
Umeenda nchi gani na nchi gani? Kinubi ndo kama bado Kiswahili.
Bado Kiswahili. Sijajua lakini sana sana wao kama violin tu, si ndio? Kama violin tu. Ile la kuweka hapo begani. Mtu anapiga hiyo.
Mara ya kwanza nimekufahamu kwenye ngoma ya nani? Kala Jeremiah, sio?
Yes, Kala Jeremiah nimefanya naye wimbo unaitwa Usikate Tamaa. Nilifanya naye. Yeah.
Ilikuwaje?
Alinitafuta akanipigia simu, aliponipigia simu tukakutana, tukayajenga, tukaingia studio Tabata hapo.
Oh.
Tukaenda kufanya baraka. Huo wimbo ulifanya vizuri kabisa, ukachukua na tunzo.
I see. Ah, sawa sawa.
Yeah, ukabeba tunzo.
Na tuseme sasa ilikuwaje Kala Jeremiah akakutafuta wewe?
Yeah. Kala Jeremiah nilikuwa natumbuiza siku moja sehemu maeneo ya Mikocheni, akaniona.
Oh.
Aliponiona mimi alichukua namba yangu ya simu, basi akasema nitakutafuta plus, hamna shida, usiwaze. Siku ya siku akaruka hewani, wakaja tukaenda tukafanya hilo balaa.
No.
Wimbo ulitisha mpaka leo bado unapigwa. Unatisha.
Ulipata maokoto ya kutosha.
Maokoto maokoto kiasi. Yeah. Yule kama mdogo wangu tu. Yani hamna shida, tunabeba beba kimtindo.
Wakati unafanya ile kazi
Yeah.
ilikuwaje? Kulikuwa kuna namna fulani ambayo ilikusumbua kidogo kwa sababu ni mziki fulani wa kizazi kipya.
Hii ndo nilipiga kwa Kala Jeremiah. Hii hapa.
Tukiachana na hiyo, umezungumza namna ambavyo umehamahama, umeenda sehemu fulani fulani.
Yes.
Jilema Mwanashija, jina lilikujaje?
Yeah. Jina langu kabisa, jina la kuzaliwa kabisa lilikuja likafutika baada ya kupata ulemavu.
Jina lilikujaje?
Nilipata ulemavu kama unavyojua Jilema kwa Kiswahili ni kilema. Sasa babu yangu akawa ananiita Kilema nikiwa mdogo hapo. Sasa nikakuwa na hilo jina, likawa limezoeleka, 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 ndo likawa jina mpaka leo. Umeelewa? Lile la kuzaliwa likawa limefutika kwanza, nimesha watu kiniita hivyo nashtuka kwanza. Yeah. Shija, Jilema, mwana Shija. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa ilikuwa limefutika. Ilikuwa ni kwa namna fulani ambayo ilikuwa inakuumiza ama ilikuwa ni kwa namna ilikuwa kama ni utani ama ilikuwaje?
Ile ilikuwa kama ni utani. Mimi sikujua kama ni utani, sababu nilikuwa bado mdogo. Kwa hiyo ninapoitwa mimi naitika tu. Ninapoitwa naitika tu. Baadaye nilipokuwa ndo nikatofasiriwa kwamba hili jina unaitwa kwa sababu moja mbili tatu. Na mimi nikalifurahia vile vile. Nikaona poa kama ni kilema ndio hivyo hivyo, na mimi si ndo kilema kwenyewe. Ndo poa, hakuna shida.
Nikakiwasha mazima moja kwa moja, nikawa ndo kilema, ndo nikawa ni kilema moja kwa moja. Yaani mpaka leo.
Jina lako halisi ni nani? Jina lako halisi ni nani?
Nani Shija.
Lingine?
Salu.
Salu.
Yeah.
Hebu niambie.
Ndio.
Sasa ulemavu uliletwa na nini?
Yaani ulemavu nilipata tu, nilitelezaka nikaanguka. Nilipoanguka ulivunjika ule mzima kwa sasa hivi. Ule mzima kwa sasa hivi ulivunjika. Baada ya kuvunjika nikapelekwa hospitalini. Yaani ule mzima kwa sasa hivi
Turudie hapo.
Okay.
Nini kilitokea ukapata ulemavu?
Yaani kilichotokea nikapata ulemavu, tulikuwa tunacheza ni michezo ile ya kitotoni. Nikateleza nikaanguka, baada ya kuanguka nikavunjika mguu ule wa kushoto. Sawa? Ambao unauona sasa hivi ni mzima. Nikavunjika, baada ya kuvunjika nikapelekwa hospitalini. Si huduma ya kwanza ndo chanzo cha kuharibika mguu wangu wa kulia. Kwa hiyo ulipigwa sindano sehemu mbaya ukawa umejaa. Kwa hiyo ulivimba wote. Kwa hiyo mishipa baada ya nyingine ikawa imevurugika, imeharibika. Kwa hiyo ndo ukawa umeharibika uliokuwa mzima, ndio ukawa umelemaa. Uliokuwa umevunjika ndio ukawa umepona.
Kwa hiyo uliolemaa ni ule uliokuwa mzima.
Uliolemaa
na ulichoma sindano watu kimakosa.
Kimakosa ya.
Kwa hiyo mzima ulichoma sindano kimakosa.
Kimakosa.
Ukiwa na umri gani hapo?
Hapo nilikuwa na miaka 7, 89.
Oh. I say pole sana.
Asante sana.
Sasa
yeah.
Ikawaje ukawa mwanamuziki ama ulikuwa ni mwanamuziki? Tuseme unajitambulisha mwanamuziki ama unajitambulishaje?
Mimi ni mwanamuziki sababu napiga live chombo. Ukiniita msanii pia nafanya, sababu hata Bongo Flava pia naimba. Mimi nilianza sanaa nikiwa mdogo kabisa. Babangu alikuwa anafanya sanaa. Kwa hiyo nilianzia humo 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 humo, yeye anapigia watu wanalima, mimi napiga, yeye anapiga zeze. Sisi kama bado wadogo hapo. Sisi tunachunga chunga ng'ombe, tunamuona yeye anapigia watu wanalima, ikifika kiangazi wanaingia kwenye mashindano ya ngoma za asili, anashiriki. Kwa baadaye na mimi tena nikaanza hiyo, yeye akawa ameacha sasa. Ni makundi aliyokuwa anaongoza, nikawa nayaongoza mimi, chapa ya ng'ombe.
Makundi ya ngoma.
Yeah. Kwa inaitwa chapa ya ng'ombe. Kwanza mnalimiana kipindi cha masika, mkitoka kwenye kulimiana mnaingia kwenye mashindano ya ngoma za asili. Mkishaingia kwenye mashindano ya ngoma za asili, kiingia mvua tu mnaenda kwenye kulimiana. Kwa hiyo mtu anapiga zeze, watu wanalima kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Unalima kwa masaa mangapi?
Kuanzia ya saa 12. Siku nyingine kama mwezi umewaka vizuri tunaingia saa 11 shambani. Tunakiwasha mpaka saa 11 jioni au saa 12 tunalipua. Hapo heka na heka zimeshalimwa bila shida yoyote.
Na kinachotokea pale sasa ni kuna malipo.
Yaani tunakuja kulima kwa mtu tuliye naye kwenye kundi. Tukilima leo, kesho wanalima kwangu. Kesho kutwa tunalima kwa mwingine. Hayo kundi langu likawa kubwa, tukawa tunalima kwa watu watatu kwa siku moja. Kundi lilikuwa ni kubwa sana.
Kundi ulilitengenezaje? Mnatengenezaje makundi ya kulima?
Makundi yani makundi yetu tunatengeneza kufuatana na yani mtakapoamua, sababu kule sisi tuna umoja wa kulimiana. Kwa hiyo wakishaona ili kundi liko bora, ili kundi wanalima vizuri, wanalimiana vizuri, hawana longolongo, watu ndo watakuja huko huko kujiunga. Kujiunga ni bure tu. Unakuja unajiunga, kama umeingia mfano, umeingia watu wameshaanza kulimiana mpaka waishe, tunakuja kulimiwa na wewe.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo ni umoja tu wa kushirikiana.
Umoja tu wa kulimiana, kushirikiana.
Kulipana ni kwa hiyo inategemea una ukubwa wa shamba gani.
Yeah, yani kama una heka 10, 20, 30, 50 tunazitwanga siku moja.
Na kuvuna hivyo hivyo.
Na kuvuna hivyo hivyo, sisi tunakuacha kwako mmeshalipua kila kitu.
Kwa wewe kazi yako ilikuwa ni nini pale kwenye kundi?
Kupiga zeze tu.
Unapiga zeze?
Kuanzia asubuhi mpaka jioni naimba tu shambani.
Oh. Unaimba nyimbo gani sasa hapo?
Manyimbo ni mengi wanaimba, mfano kama wimbo Chapa ya ng'ombe, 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 chapa ya ng'ombe. Tingela lero, tingela lero, chapa ya ng'ombe, chapa Zambia, chapa ya ng'ombe, chapa ya ng'ombe, chapa ya ng'ombe, chapa ya ng'ombe.
Huu wimbo na upiga watu wanalima vizuri kuanzia asubuhi mpaka jua linazama.
Oh.
Bila shida yoyote kabisa.
I see.
Yeah.
Sasa hebu turudi sasa kwenye makundi ambayo ulirithi ya muziki ya ngoma.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni ngoma sasa, mkimaliza kulima inakuwa ni kipindi cha ngoma, sio?
Yeah, mnaenda kwenye mashindano ya ngoma za asili sasa. Mna
Wewe kundi lako lilikuwa linaitwaje?
chapa ya ng'ombe hivyo hivyo.
Wewe babako alikuwa anaitwa nani?
Shija Bunzali.
Bunzali.
Yeah.
Ndio ambaye alikuwa ndio mtu ndio haya mnacheza na nyoka na nini?
Yeah, ndo alikuwa anaamisha makundi. Yani ugobogobo kama kawaida.
Kwa hiyo mnacheza na nini na nini? Unakuwa na vitu gani ambavyo unakuwa navyo kwenye ngoma?
Yeye alikuwa na vitu vingi. Kwa hiyo kwanza walikuwa na vitu kama niseme kama yani vya hatari kama ni vitano. Cha kwanza walikuwa wanajichoma mpaka moto.
Wanajichoma moto.
Yaani moto inaweza likachomwa li moto likubwa. Yaani mtu akafukiwa makuni, kamwagiwa mafuta ya taa. Si ndio? Ikapigwa li moto. Moto ukawaka mpaka ukateketea. Alafu mtu anakuja anatoka mzima na nguo zake.
Ah. Walikuwa wanatumia njia gani hapo?
Alafu kingine, pipa la maji yanachemshwa kuanzia asubuhi, mchana limeshachemka. Alafu mtu anakuja anajitumbukiza umo umo kwenye maji yanaruka hivi. Anajitumbukiza umo umo mwenyewe, anaanza kuogelea umo umo kwenye pipa. Umo umo kwenye pipa umo umo, anatoka hajaungua hata kidogo.
Kingine?
Kingine walikuwa wanapanda yale makatani yale ya miba yale au mamiti ya miba yale yanaletwa pale kwenye uwanja wanapochezea. Linachimbwa linguzo refu. Mtu anapanda kwenye lile linguzo, akipanda kwenye linguzo lile anajiachia kwenye kwenda kuangukia kwenye yale mamiba yale. Puu, akishaanguka pale na kunyanyuka hamna hata mwiba uliomchoma hata mmoja.
Hayo si ni mazingaombwe sasa.
Hakuna cha masinga hapo.
Unafanyaje hivyo vitu au ni siri ya huko?
Hiyo ni hizo ni siri za wazee.
Kingine ni nini?
Kingine ilikuwa ni kwamba yani si mko watano. Mko watano. Mtu amesimama mtu mmoja hivi. Naambiwa piga ngumi hapo ulipo, haiwezi kumfikia ngumi.
Oh.
Yeah. Yaani hata ukirusha ngumi kabisa unajua kabisa wewe unampiga.
Kwa hizo ndo
Haifiki. Mkono kama ni mfupi unaishia njiani.
Mkono unaonekana ni mfupi.
Mfupi, lakini anakujaribisha kwanza kabla ya tukio kuanza. Piga. Unapiga ya kwanza kabisa unamfikia. Alafu ikishaanza zoezi, mwambie anza, piga. Anafeli.
Hauwezi kufanya.
Mkono haufiki.
Sasa hii si ndio yale mambo ya mazingaombwe, mtu wanamkimbiza wanamkimbiza alafu wakitaka kumpiga hawampati.
Sio mazingaombwe. Hiyo traditional kama za yaani hizo ni kama tuseme kama yale yalikuwa ni madawa. Siwezi nikafisha hata kidogo. Yalikuwa ni madawa kabisa. Kwa sababu hata kama ulivyokuwa unasikia mwana marundi, anaweza akaunyoshea mkono mti tu ukakauka. Au akainyoshea bahari ikayeyuka. Na wao walikuwa ni hivyo hivyo.
Sasa hivi nani mfalme kama mwana Malundi kanda ya Ziwa?
Kanda ya Ziwa sasa hivi hamna. Sasa mambo yetu tumeshayaacha.
Wewe mwenyewe ukienda kufanya hizi ngoma za asili chakatuchaka hizi unazofanya na wasanii, mnafanya chochote?
Yaani sisi hatujifichaki kusema kweli kwa sababu hivi vitu sisi tunavifanya. Umeelewa? Ila sisi hatufanyi uchawi. Tunafanya tu hizo dawa za kawaida. Mfano niende nikashindane na mtu. Pigwe ngoma kwangu, alafu mwingine uwanja si una mita 100. Si ndio? Yeye yuko lango lile kule. Mimi niko lango la huko. Mimi tunashindana naye. Lazima tupulize kidogo.
Inapigwa ngoma?
Yani sikushindana hapo. Yaani mfano tumeambiwa na mshindi wa kwanza ng'ombe au ng'ombe wanne akitaka yeye shinda. Tunapulizana tu. Kuna vimishale fulani vinaweza kikawekewa tuna nini? Kamshale kikawekewa vidawa tu. Kananyosha hivi. Kwenye uwanja wako hivi, kanafanya hivi. Yaani hali zinachemka.
Kwa hiyo watu wanaondoka.
Watu watakaaje? Au kioo. Kioo kinakuwa kinafanywa hivi, kinaupiga uwanja wako, kioo kama kioo. Kikiupiga uwanja wako wote unachemka.
Oh.
Wote unachemka, inakuwa kama moto.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wachague pa kwenda.
Wachague pa kwenda. Sasa kuna mawili. Unaimfanyia kama yuko vizuri, kioo chako kinasambaratika. Na kiwezi hata kufika. Hata kamshale kako hakawezi kafanya chochote kama yuko vizuri. Yeah. Hizo zinafanyika.
Kwenye masuala ya ngoma za asili.
Turudi sasa kwenye safari zako.
Ndio.
Umesafiri kwenda nje.
Ndio.
Ilikuwaje ukaanza kwenda nje ya Tanzania?
Mimi safari ya kwanza ilianzia chuo cha sanaa Bagamoyo pale. Chuo cha sanaa Bagamoyo pale nikapata safari ya kwenda Norway, nikarudi. Niliporudi wale wa Norway walikuja hapa tena tukafanya nao kazi hapa Tanzania, Dar es Salaam. Nimemaliza hapa nikakaa kama miaka kadhaa, nikaja nikaenda Kenya mara mbili. Nikaja nikaenda Zambia, baadaye tena nikaalikwa Denmark. Kwa nikaenda baadaye nikaenda Ujerumani, Uholanzi. Kwa hiyo baadhi ya nchi nimeendaenda kidogo. Yeah.
Bagamoyo ulifikaje?
Bagamoyo. Bagamoyo ni kituo chetu cha utamaduni. Kwa hiyo kama sisi wanasanaa.
Yaani ilikuwaje ukaondoka kule kutoka kanda ya Ziwa ukaja mpaka Bagamoyo?
Nilikuwepo hapa hapa Dar es Salaam. Nilipigiwa simu tu bana kuna
Na yani Bagamoyo safari yako ya kuja mpaka Bagamoyo kuja chuo cha utamaduni ilikuwaje?
mimi sijasoma pale. Sijasoma. Ila tu niseme ni memba tukawa ni mwanasanaa wa pale.
Ulijisajili kutoka kule kule?
Sijajisajili, nilikuja hapa Dar es Salaam na masuala mengine ya sanaa hivi hivi. Nimefanya sanaa, baadaye sasa nakutana na watu wa pale wakawa wameniteua, bwana tunakuhitaji uje. Nikaenda. Nilipoenda pale, nifika pale kaambiwa kuna kitu moja mbili tatu. Kulikuwa kama mashindano hivi. Ngoma zilikuwepo nyingi, watu wa muziki tofauti tofauti walikuwepo, ikawa kama mashindano. Kwa hiyo nikawa nimechukua ushindi, ndo nikasafiri kwenda Norway. Safari ya kwanza mimi. Baada ya kurudi sasa nimeshakuwa memba wa pale chuoni. Kwa hiyo kila tukio linalokuja pale tunahitajika, tunaenda. Kila tukio likipatikana issue yoyote tunaalikwa, tunaenda pale. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Umefaidika na safari zako za nje?
Kwanza, faida ya kwanza sio faida ya pesa wala sio faida ya utajiri. Faida ya kwanza ile kusafiri, kupata ubunifu kupitia wenzio unaokutana nao, kujifunza kutoka huyu na huyu. Unapokutana na watu unapata changamoto nyingine. Mfano kama mimi wakati naanza hizi safari, nilikuwa sijui kama kuna kutuni, akipiga mtu gitaa, akipiga mtu kinanda, akipiga mtu saxophone, akipiga kitu chochote cha muziki wa kisasa. Nilikuwa sijui kama kuna kutuni, kwa naingia mazima mazima tu. Sijui. Lakini baada ya kusafiri safiri kuna mtu unakutanishwa na bendi. Bana leo unapanda na bendi. Au leo mnapiga watu 10. Mnapiga watu 30. Kama hujui sasa kutuni unafanyaje? Na chombo chako lazima kiendane na wenzio. Kwa hiyo hilo nikaweza. Mpaka leo alidanganyi mtu apige chombo chochote napiga naye. Chombo chochote.
Ukagundua kwamba saa hizi kuna ufunguo, kuna nini?
Mfano kama watu wa Bongo Flava wanaoniita kwenda kuwafanyia, kuwapigia zeze, wanaonihitaji. Umeelewa? Wewe akipiga simu, nikifika pale wengine wanasema itabidi bwana uje mapema ufanye zoezi. Nimwambia hamna. Mimi wewe andaa muda ni muda gani, nikifika napiga. Sio kama nafanya zoezi. Mimi nikishasikiliza wimbo dakika moja, sekunde, nikisha tune tu, nikishaipata key yenyewe ya wimbo wenyewe, haijalishi ameupiga Kihindi, ameupiga Kizungu, ameupiga Kijaluo, ameupiga Kisukuma, ameupiga Kimakonde, ameupiga vyovyote napiga.
Oh. Ukisikiliza Ilikuwaje ukagundua kwamba wewe unaweza kutumia zeze na sio chombo kingine?
Mimi nilianza nikiwa mdogo. Babangu si alikuwa anapiga. Kwa hiyo nikawa najifunza nikiwa mdogo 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 mpaka nikawa nimekua sasa nao. Mpaka leo ndo sanaa yangu ninayofanya.
Kitu gani unakumbuka tangu unajifunza ambacho hakikutoki akilini? Kitu gani huwa hakikutoki akilini wakati unajifunza?
Kitu akinitoki akilini kwanza nilikuwa sijui kuchonga, kutengeneza. Nilinyimwa zeze ili kulikamata. Ili kwanza litengeneza mzee. Nikahangaika kutengeneza karibia wiki. Nikijaribu mti unapasuka. Nikijaribu kuchonga nachemka. Basi nikaona isiwe kesi. Nikatafuta pembe la ng'ombe, nyumbani si mang'ombe mengi. Nikaona isiwe kesi. Mang'ombe yakifa yakishachinjwa. Wakichinja ng'ombe pale mapembe zinawekwa inatupwa tu. Nikaona pembe kubwa kubwa, nikaona isiwe kesi. Huyu huyu tutatili naye. Nikakata pembe. Akata lile pembe, nikawampa ngozi. Ndo nilianzia hiyo ya pembe la ng'ombe.
Lilikuwa linalia vizuri?
Tena lina sauti kuzidi hata ya mzee. Mpaka akawa naitamani. Nikamwambia na mimi uguzi hapa hamna.
Ikawaje sasa ukahamia kwenye zeze la mzee?
Hili hapa nimeamua kulitumia kwa sababu unajua kitu cha urithi bwana. Kitu cha urithi kina maana kubwa sana. Nikaona hamna hiki hiki na mimi kile kia kwangu watalisi watoto wangu bado kipo. Hamna shida.
Hujawahi kujaribu kukipigia kwenye safari zako?
Sijasafiri nacho, hili ndo nimesafiri safiri nalo.
Kwa nini usijaribu kusafiri nacho ili kuonyesha ubunifu tofauti?
Ndo nitasafiri nacho tu sababu huwezi jua, nitasafiri nacho kile cha kwangu nitaenda nacho tu, hamna shida. Natamani siku ya siku niende hata na zeze tatu. Sababu watu wa bendi wana kasumba moja wanapo perform, naweza mkawa na bendi. Labda umekutana nazo kule kule Ulaya zina perform sasa mfano. Sawa, si wanapiga magitaa. Sasa si umetune chombo cha kwanza mpo jukwaani. Ndio mnapanda. Na natakiwa niwe na zeze mbili au tatu. Zituniwe zote. Wakienda kwenye daraja hili na kamata hiki. Wakihama hapa na kuusa hichi. Kwa hiyo kila mipigo watakayoanguka nipo nao mpaka tunamaliza tukio.
Twende kwa kazi ya Marioo. Ilikuwaje ukafanya kazi na Marioo?
Marioo alinikuta sehemu na walinikuta wasaidizi wake sehemu na perform. Wakapenda, wakachukua mawasiliano yangu. Siku ya siku wakanipigia simu wakasema uko wapi? Wakaniuliza. Nikawaelekeza. Walikuja jioni na Marioo wakanichukua kwenye gari yao tukaenda. Na tulipofika studio walijua labda kuna muda wa kufanya mazoezi. Nilipotune tu au jaribu kidogo tusikie. Nilipopiga kimoja tu cha kwanza kile wakasema umo umo. Na biashara ikaishia pale. Sio kama nilifanya zoezi sana, hamna.
Kwa hiyo kesi ya Hakuna Matata ikaishia pale.
Ikaishia pale.
Jaribu kidogo Hakuna Matata.
Aya, Hakuna Matata ka melody kake nakapiga kwa ufupi. Ngoja ni tune kidogo kabisa hapa. Aka ndo kametamba na wimbo Hakuna Matata wa Marioo. Alafu wimbo umetisha sana. Mimi hakuna wimbo niliopigia, hakuna wimbo niliopigia ukafanya vibaya.
Hebu baada ya wimbo wa Marioo kutoka, ulipata feedback gani?
Hata siku moja. Ndio.
Ulipata mapokezi gani baada ya wimbo wa Marioo kutoka?
Mimi mwenyewe nimepokelewa na Watanzania kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu kuna baadhi ya vitenda vidogo vidogo navipata kupitia ile kazi, na pongezi pia zinapatikana vizuri. Vyombo vya habari pia vinanihitaji kufanya interview za hapa na pale. Kuna baadhi ya vyombo vya habari wanahitaji kazi zangu pia waanze kuzicheza, sababu na nyimbo nimeshazirekodi. Nyingi tu nimesharekodi na albamu.
Maisha yamebadilika sasa.
Yeah. Maisha yanabadilika kidogo, hivyo hivyo tunapambana kibishi bishi.
Tuzungumze kuhusiana na wimbo ambao umetoka wa Harmonize. Ilikuwaje ukahusika tena kwenye wimbo wa Harmonize?
Kama unajua ukifanya kitu unapofanya vitu vizuri unajiuza, si ndio? Ukifanya hata ukipika chakula kizuri, hata kama una hoteli, una mkahawa, ukipika chakula kizuri tu haina haja hata ya dawa. Mimi sababu nafanya vitu vyenyewe, sidhani kama kuna msanii yoyote atasita kunitafuta. Wale pia kina Harmonize ni watu tunajuana siku nyingi kidogo, lakini walikuja wakanitafuta wakasema, bana sikiliza, njoo kwanza tunakuhitaji huko. Tukaenda tukafanya, na pale nilipofika walijua pia nitafanya zoezi.
Aliyekutafuta pale alikuwa ni Harmonize au Rayvanny?
Alinitafuta kwanza, waliingiza sauti tofauti tofauti, umeelewa? Akanitafuta Zombie, producer Zombie. Alinipigia simu kiwa nyumbani kwangu, nikamwambia sawa, ambia wewe njoo choma mafuta, nikamfuata huko huko.
Ukaweka vitu.
Nikaweka vitu, nikasema
Ulikuwa unajua ni ngoma ya Harmonize na Rayvanny?
nilikuwa sijui ananiita, yeye aliniambia njoo studio. Nikaenda, nilipofika pale ndo nikakutana na jamaa zangu pale. Mara au jaribu kufanya kitu. Alijua labda nitafanya zoezi, hamna.
Unakumbuka ilikuwaje? Tukumbushe kidogo. Tukumbushe kidogo ulivyofanya.
Aka kamera bado sijaka na nini kidogo.
Kama kimbia.
Melody imekimbia?
Melody imekimbia kidogo. Unayo hapo?
Hapana.
Hizi utazikata?
Eh?
Hizi utazikata hizi?
Eh.
Au na wewe?
Hapa sina.
Wanakikumbuka. Nilikuwepo hapo. Ngoja.
Wakati tunakutana mara ya mwisho ulikuwa umeshafanya?
Eh?
Mara ya mwisho tunakutana pale tunazungumza kuhusu Hakuna Matata.
Nilikuwa bado.
Ulikuwa bado hujaufanya?
Eh.
Inaonekana kuna
Ndo siku ile tumetoka kule. Walinipigia simu. Usiku huo.
Lakini mbona siku ile ulionyesha kama umeshafanya kazi na Harmonize? Inaonekana kuna kazi zaidi ya moja.
Tulishawahi kujaribu kutaka lakini haikufanikiwa.
Ilikuwa ni kazi ya nani? Rayvanny au Harmonize?
Harmonize, lakini sasa mawasiliano yalikuwa hafifu kwa sababu ya kifo cha Magufuli, ratiba ikawa imevurugika.
Ilikuwa kipindi cha Magufuli.
Eh.